Na mimi nimefika Mburahati huko, nimekuja kupiga story na Mawira. Mawira Athumani, eh? Mawira ni aje?
Bwana poa hapa nakuaje?
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mimi nataka nifahamu historia ya hii ambayo unapigwa inaitwaje na historia yake ilianzia wapi?
Yange nipe kucha nyeupe yange yange nipe. Aya yange yange nipe kucha nyeupe yange yange nipe ku. Aya yange yange nipe kucha nyeupe yange yange nipe. Aya yange yange nipe kucha nyeupe yange yange nipe kucha nyeupe yange yange. Aya yange yange nipe kucha nyeupe yange yange nipe kucha nyeupe yange yange nipe kucha nyeupe yange yange nipe. Ochapa kilevi ujinga ukutoke haya we, chapa kilevi ujinga ukutoke haya we, chapa kilevi ujinga ukutoke haya we, haya. Chapa kilevi ujinga ukutoke haya we, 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 chapa kilevi ujinga ukutoke haya we. Iyaya we nani kambotera iyaya gwe nani aya iyaya gwe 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 nani kambotera iyaya gwe nani sanduku limemilewe yoyewe iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani aya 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 iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani sanduku limemilewe yoyewe iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani aya iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani aya iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani aya iyaya gwe nani kambotera aya iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani aya iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani aya iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani aya iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani aya iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe aya iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe nani aya iyaya gwe nani kambotera iyaya gwe.
Hii ni malimba, ni historia hizi, historia zetu au tuseme hizi historia zake walizoanza ni wazee. So sisi ila sisi vijana tumekuja kuzipitia. Ni vitu vya utamaduni tangia miaka hiyo wazee walivyotumia. Wazee wetu walicheza bigililo, ngodo, sero, sijui makabila mengi tu na kadhalika.
Nijue maana yake, pengine ulivyouliza historia yake, wao walikuwa wanapiga ama walikuwa wanamaanisha kitu gani pale wanapotumia hii kupiga?
Hii wanatumia hii yani miezi ya mavuno kwa ajili ya wali. Yaani ikishafikia miezi ya mavuno basi wanapiga yani. Iwe shambani iwe wapi, kipindi cha mavuno kwa kuwatoa wali. Kitu kama hicho.
Hivi ukipigaga hivi wewe unakuwa huhitaji mtu mwingine akusaidia, maana nimeona unapiga hapa, unapiga mwenye filimbi, unaimba mwenyewe, hauhitaji mtu mwingine?
Nahitaji mtu mwingine leo kesho nifungue kundi langu na niwe na kundi langu rasmi kama mimi, kwa sababu kuna mpiga ngoma hapa, kuna mpiga nyanga, Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Mkiwa na watu wawili watatu, na maana kitu kinajaa zaidi kuliko kupiga peke yako.
Na ukipiga hivi lazima uvae hivi.
Hii ni asili kuonyesha kwamba mtu utamaduni, yani asili, yani culture. Rasmi, yani culture rasmi. Yani ni vitu vya utamaduni. Kwa hiyo ni culture rasmi, kitu kama hicho.
Serikali inaipa nguvu gani hivi vitu ambavyo mnaifanya nyie?
Inatupa support nyingi sana kwa sababu imekuza vitu vya utamaduni duniani. Kwa wale ambao watu ambao wasiokuwa na asili wameinuka tena kwenye asili yao ya Kitanzania kiukweli yani. Kwa hiyo sasa hivi utamaduni umerudi kama zamani. Umenielewa hapo? Tunamshukuru kweli, wanaomuita Daimu Idi Pakate pia tunamshukuru. Tunashukuru pia nani Oseni Oseni Jofu, sijui Oseni Jefu. Oseni Jefu kweli tunamshukuru pia hata Mama Naomi Mona mwalimu pia tunamshukuru. Mama Samia Jembe, Hassan Suluhu, Mama Samia, kitu kama hicho. Kwa hiyo yeye ndo alofanya vitu kama hivi ili utamaduni uendelee pale.
Jukwaa kubwa la hichi ambacho mnakifanya linafanyika wapi kitaifa na ushawahi kuhudhuria huko?
Sehemu nyingi sana kwenye hadhara. Ila tamasha la Bagamoyo nilikuwa siko hapa, ila Bagamoyo lilifanyika Bagamoyo kule, nilikuwa sipo, nilikuwa mkoa. Kwa hiyo nilienda kumtoa mwali, kwa hiyo nilikuwepo, lakini matamasha mengi nimewakilisha. Kitu kama hicho.
Wanasema hivi ngoma asili yake ni hapa Dar es Salaam, of course, Kigogo pale. Okay?
Pwani, ukisema nikisemea pwani, yani pwani kuna Kibaha, Chalinze, umeelewa? Unakuja Mbwewe ile mpaka Bagamoyo pia ni pwani, yote ni pwani. Kwenda huko kuna mpakani tena huko ni mpakani Mwandeni wapi huko, kitu kama hicho.
Hivi hii unafundisha watu wewe au ulivyojua wewe tu ndio ikawa basi?
Hii pia inafundishwa kama unavyoona chuo, ndio maana hii pia ina chuo cha sanaa. Ndio kile kinachokuwa kinachoitwa Bagamoyo pale, Suba kule kinachofundisha pia. Lakini mimi ni kipaji mwenyewe, kitu new kuzaliwa, kitu kama hicho.
Unafundishwa na wewe kutengeneza hivi, kupiga,
Kufanyaje?
kutengeneza hili malimba, kupiga alafu kuimba. Hujafundishwa?
Kuimba na kufundisha nani? Mimi naelekezwa. Yani mimi naelekezwa kwa sababu tayari nisha prove. Sifundishwi, yani naelekezwa tu. Yani akipiga alafu mimi ndo nashika napiga. Sifundishwi ile shika mkono, yani kufundishwa kuna ile shika mkono, yani kwamba unajifunza. Do re mi fa sol la ti, vitu kama hivyo, lakini mimi naelekezwa.
Kwa hiyo kuna dole sifani kama hizo ambazo unafundisha.
Ala tu za mziki.
Hebu mpige kidogo ambavyo wanafundisha wenyewe. Hebu piga kidogo wanavyofundisha wenyewe hizo dole nini?
Vidole naanzia huko do re mi fa sol la ti. Umeona?
Okay.
Fa mi re do. Hao wenyewe ambao wanachuo, lakini mimi ni kipaji. Mimi ni kipaji.
Wanasema huu ndo mziki asili yetu wa Tanzania ukiacha na ule ambao watu wengine huko wanaofanya. Singeli ilianzia pia mtaani, watoka wanapiga hivi hivi lakini wakaenda kurekodi. Hichi hamjafikiria kupeleka studio mkarekodi na uanze kuimba kama hivi?
Singeli pia wanatumia ambapo ni wewe mwenyewe kama tunataka mtu wa utamaduni, kama unataka kisengeli ikiongezee na malimba, ikiongezee na ngoma, ikiongezee na nyanga, inafanyika. Umeona, kama unapenda. Lakini mwingine anapenda itengenezwe tu studio kama studio, isingizwe vitu vya asili. Kwa hiyo unachotaka tu. Kwa hiyo kila mtu ana hobi yake, hata studio. Kila mtu ana, mwingine anasema bwana mimi nitengenezee beat fulani, lakini aweza kumuelekeza labda producer kusema bwana nielekeze hivi, labda nifanye hivi, anamtengenezea tayari, anaingiza fuko zake, huyo anaondoka. Lakini mwingine anapenda kumuelekeza producer. Kwa hiyo kila mtu ana hobi yake mwenyewe binafsi.
Okay. Sawa. Nataka nifahamu una mwaka wangapi sasa hivi unafanya hivi?
Sana. Siwezi nikasema labda miaka na huu mwaka umeongezeka, namshukuru Mungu kwa kweli, na huu mwaka umekuja tena. Na naona neema inakaribia.
Wewe unapata oda za kwenda kuperform serikalini kwenye matamasha ya serikali yale?
Matamasha mara nyingi sana naendaga, inatokeaga ile haitokeage kila mara kila mara, ila inatokeaga awamu kwa awamu. Ikitokea hadi ma CCM hadi huko Uswahilini, CCM madiwani tunashiriki kitu kama hicho.
Hichi chote ambacho kimefanyika hapa, ina maana wewe ndio umetengeneza kuanzia ngoma hivi hivi vyote umetengeneza wewe?
Inawezekana kutengeneza, inawezekana pia kwa sababu hizi zinapatikana shamba. Hizi zinapatikana shamba. Hizi, huu ni mninga.
Mti.
Ni mti, ni mninga. Huu unapatikana hapa, lakini hapa zinatengenezeka pia. Zikitengenezeka hizi ina maana inakuta watu watumia randa, lakini hii haijatumiwa randa. Hii ni asili yenyewe iliyotoka into, nimetumia kitezo. Nimetumia kitezo, kwa hiyo sijatumia randa ya nani. Lakini zipo ambazo zinatengenezeka na za muziki zipo ambazo wanazitengeneza mafundi, wanachimba na kuwa kubwa tu mpaka 12, 24, mpaka inategemea na wewe mwenyewe uwezo wako wa upigaji.
Mtu sasa hivi akikualika kwenda kupiga kwenye sherehe yake, huwa unamchaji shilingi ngapi?
Sisemi shilingi ngapi, mapatano taelewana naye tu baada kwa naye kule simu, basi itakuwa inategemea shughuli yake. Na nasemea hivyo, yani nasemea labda 50, laki, 150,000. Yani inategemea shughuli yake mpaka milioni huko, na inategemea yani shughuli yake iko vipi, yani kazi yake anayoitaka yeye ikoje, kitu kama hicho.
Hem, tuambie namba zako za simu unapatikana wapi mtu akitaka sasa hivi?
Bwana, namba zangu za simu zinapatikana mtaani au ninazo mimi mwenyewe binafsi 06 73 91 43.
Turudie.
61 06 7 06 73 91 43 62.
Hem, turudie kwa usahihi zaidi sasa, maana tukosea kosea hapo.
Narudia tena 06 73 91 43 62.
Okay. Kutana na rais sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, kwa nyie mnaofanya hizi ngoma za asili, ukiambiwa uombe kitu kimoja tu, utaomba kitu gani?
Mimi kwa mimi binafsi,
Yaani kwa tasnia yenu hapo, kwa wewe binafsi.
Mimi mwenyewe binafsi, mimi mwenyewe kwanza mpaka dakika hii, yani gari ya kutembelea kwanza, maana natembea na miguu. Gari ya kutembelea, kiwanja, nyumba ya kukaa mimi mwenyewe kuishi.
Kimoja tu ambacho natakiwa uombe, kimoja tu.
Moja tu, gari tu ya kutembelea, kwa sababu tuko Swahilini kama hivi na mnakuja kuhojiwa sasa, msanii mkubwa atakuwa atembelea hata gari, hata inakuwa Inapaki Uswahilini kama hivyo, watoto kama hivyo, vijana wanakaa Uswahilini hapo safi.
Gari itabaki wapi? Gari na nyumba, wewe cha kwanza gari.
Kwanza gari ya kutembelea kama mimi msanii.
Nyumba itafuata.
Nyumba mwingine, mambo mengine yanafuata. Gari ya kutembelea inakuwa ni vizuri zaidi, kitu kama hicho ya.
Basi sawa, haina noma. Kitu cha mwisho ambacho ni kwa mashabiki zako.
Bwana, kwanza napongeza sana mashabiki zangu wa Uswahilini, wadogo zangu, familia yangu yote naipenda sana. Wadau wangu, wauni wangu wote nakubali.
Oh, yeah.
Napenda sana wanikuze kwenye kipaji changu cha sanaa cha ngoma asili. Sio huku tu, mpaka nchi za nje na huko mpaka safari yangu itakapo.
Mpaka safari yake itapofika. Mimi nimefika huku baada ya kuona kumekuwa na mjadala mkubwa sana huko. Nataka nijue hizi ara za mziki wa asili zinatokea wapi. So nimefika hapa kwa ndugu yangu, tupige story nyingi sana. Najua popote ambapo utamuona huyu jamaa na namba yake ya simu hapo, najua kwa ndugu zangu wenye sherehe sherehe, huyu jamaa pia anapatikana, unaweza kumcheki alafu ukaona kile ambacho unaweza kufanya. Nakwambia yanazungumzika tu, hana bei maalum ila yanazungumzika. Kwa mcheki kwa namba yake aliyokutajia hapo, alafu then kila kitu kinaenda sawa. Najua hapo Instagram utaipata hiyo, lakini hata ukiwa nje ya nchi utaipata hiyo. Jamaa anasafiri pia. Sema passport unayo she?
Kukatiwa tu jamani, kukatia passport mimi naondoka natembea. Passport haiwezi kasema nikae nayo mfukoni, naweza kali wanapanya siku kwa siku natia short.
Okay.
Vitu vya Uswahilini ghafla panya anapitia. Sasa vitu lakini vikiwa vya kutengenezwa, bwana anakutengenezea passport bwana mtu fulani bwana Mawila atakiwa uondoke chapu kidogo kwa haraka.
Bwana, ina noma, passport inatengenezwa, Mawia chap kidogo anaweza kafika hapo nchini Uganda, Asia huko, anakuja kufanya show. Big time sana kwa ambaye mpaka sasa hivi umeenjoy. Mimi ni Swaiba Tanzania. Yeah.